Karibuni tena katika J&R Chat. Na leo tena tuna mgeni naweza nikasema zaidi ya maalum, maalum sana sana sana.
Mm.
Mtapata sababu, mtajua reason why nimesema hivyo very soon tukishaanza conversation. Lakini tunamshukuru Mungu kuweza kutufikisha siku ya leo na kuweza kumruhusu mtumishi wake ambaye ni Bishop. Labda vitu vingine sana nisiviseme, atavisema yeye, atajiintroduce vizuri. Ni Bishop, ni mama kwangu, ni dada, ni vyote ya nimemfahamu kwa muda mrefu sana, lakini ninachotaka kusema ni kwamba nimemfahamu, nimemkuta akiwa ameshaolewa, lakini yupo kwenye ndoa kwa kipindi chote hiki, na kama ambavyo wote tunaweza tukasema mambo ya ndoa ni mengi, ila ngoja nisimalize utamu. Mama, naomba ukaribie, uongee na watu, uweze kutueleza siri kwanza ya wewe kuwa kwenye ndoa mpaka leo, na pia in general kuona kwamba wanandoa whether wana Mungu au hawana Mungu, wanandoa in general wanaweza wakaishije kwa amani, kwa furaha na kuchukuliana katika ndoa. Utatueleza pia ni muda gani umekuwa kwenye ndoa, ili tutakapotokea na question yoyote tutakuuliza tena. Karibu sana.
Amina, asante sana. It's a privilege for me to be here. Nashukuru sana kwa kuni invite kwenye platform yenu, na nimekuwa nawafuatilia sana na nimebarikiwa sana na kazi mnayoifanya. Mungu awabariki.
Amen.
Na yes, jina langu ni Elineema Gibogwe na wengi wananifahamu kwa jina la Bishop Ellie. Bishop Ellie ni overseer wa makanisa ya Rivers of Life Ministries, makao makuu hapa UK, lakini pia tuna makanisa around the world. Mungu anatupa neema. Amen.
Amen.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kuwa pamoja nanyi na naamini Roho Mtakatifu atatuwezesha kuongea yale ambayo tunapaswa kwa ajili ya wasikilizaji wa kipindi chenu.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Amina, amina,
Amen.
Mhm, mhm,
amina. Sasa mama, hapo hapo tunaanza straight away na kusema kwamba kwa vile leo topic yetu tunaenda kuongelea ndoa, yeah?
mhm, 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 mhm.
Tunataka tu kujua kwanza, umekuwa kwenye ndoa wewe kama wewe kwa muda gani? Maanake wanasema msimulia njia kishaipitia. Mm?
Yeah, wanadai kwamba kabla hujafikisha miaka 21 ya ndoa usiseme chochote, kaa chini.
Eh,
Eh, kumbe ni ishirini na
Lakini
sio kumi na saba tena.
moja.
yeah, so namshukuru sana Mungu ya kwamba mwaka huu tumemaliza miezi miwili iliyopita tumemaliza miaka 36 ya ndoa.
Mm. Amen.
Amen.
Wow.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Mhm.
Miaka 36.
Ai.
36, yes.
Amen.
Mm.
Rebeka, una swali lolote?
Wow.
Mhm.
Mi swali langu lilikuwa na kwa sababu najua kwamba tuna watu ambao wanatusikiliza ambao wameolewa, wengine hawajaolewa, wengine wameoa, wengine hawajaoa.
Mm. Mhm.
Bibi yangu alikuwaga na msemo, walioko ndani wanataka kutoka nje, walioko nje wanataka kuingia ndani.
Mhm.
Basi ehe, yani tulikuwa tukienda kwenye harusi, bibi anakaa anaangalia, anasema ndoa.
Wanataka kuingia ndani. Ndoa.
Ndoana.
Kwa hiyo mimi nataka tu, yani kwangu mimi mwenyewe nimeolewa miaka 29 sasa hivi, namshukuru Mungu.
Mhm.
Kweli kusema ukweli, kuna sehemu unafika unasema huu mzigo huu ni wa kutua au wa kuendelea kubeba kichwani.
Amen. Wow, hongera sana. Yeah. Mm. Yeah.
Lakini nataka kujani vitu ambavyo unataka kuna, kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu, utakuwa umekutana na watu wengi kwenye counseling na stuff like that.
Mm.
Watu wanataka tu tuongelee ni vitu gani hasa ambavyo mtu kabla ambaye yuko nje ya ndoa anapaswa avijue, au aliyoko ndani ya ndoa avijue kwamba hivi ni vitu muhimu kuvitilia maanani, yani ili ndoa ipate msingi iwe imara.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Tunajua patakuwa na upepo na nini na storms zitakuja, lakini msingi imara ni kitu gani ambacho watu wenye ndoa wanatakiwa wawe nao, alafu na matofali hayo ya kuyajenga mpaka nyumba iweze kusimama.
Mhm. Of course. Mm. Mhm.
Mm.
Mhm. Amina, asante sana. Kwa kweli Mara nyingine huwa nasema ya kwamba hakuna mwalimu wa ndoa, na mara nyingi you can only give that which you have.
Kabisa.
Kwa hiyo kuna different different experiences za watu ambazo sio lazima ziwe uniform, you see, to every couple. Kwa hiyo mimi naweza kusema ya kwamba hata, I mean, tutakwenda kutumia a little bit of the Bible. Ukisoma Waefeso mlango wa 5 mstari wa 32, ngoja tu nisome kwa Kiingereza. Biblia inasema ya kwamba for this reason a man will leave his father and mother and be united to his wife. So the word united there lina maana kubwa sana. Anasema the two will become one flesh.
One.
You see, they will become one flesh. So Mungu anaturudisha back to the original order in the Garden of Eden, mahali ambapo alimtoa mwanamke kwa mwanaume. You see. Sasa anasema ya kwamba this is a profound mystery. So you see, kwenye Bible tunajifunza mysteries, there's lots of mysteries. Hata Yesu alikuwa akiongea kwa mafumbo, akijaribu kuelezea kitu lakini kumwachia yeye ambaye anataka kulifumbua lile fumbo alifumbue yeye mwenyewe. You see, so anawaambia ninyi mumepewa kujua mysteries. You have been given to know the mysteries of the kingdom of God. Marriage is one of them, kwa sababu Mungu aliinstitute ndoa.
Okay.
Sasa Apostle Paul anasema kabisa, akiongea kwa habari ya mambo ya ndoa kwenye hiyo chapter, alafu anasema this is a great mystery. So ameiweka kwenye the mysteries of the Bible kwamba watakao unfold that mystery ni wale wanaoishi kwenye ile ndoa. Bwana asifiwe sana. Na unakuta ya kwamba huyu dada ni Msukuma, kaka ni Mpare.
Amen.
So tunatoka kwenye klani mbalimbali, kwenye the upbringing mbalimbali, kwenye traditions na cultures mbalimbali. Kwa hiyo tunaambiwa tutakuwa mwili mmoja. So it's not a one off something that can be done siku ile ya ndoa. It's a lifetime experience. You see. Na hata kwa experience yetu sisi na mme wangu bado kuna mambo unasema kumbe ulikuwa hujajua hili bado.
Tell me about it.
36 years of marriage. Na kama ulivyosema ya kwamba kwa ajili ya wale ambao wanataka kuingia kwenye ndoa ni sawasawa na mtoto unapomwambia vitu ambavyo wewe umepitia ili asipitie kule, ukitamani asifanye the same mistakes, lakini at the end of the day they don't understand until they are in it. They are playing on the ground. So you see, it's a great mystery. Apostle Paul amesema is a profound mystery. Lakini akadai mimi naongea kwa habari ya kanisa na Kristo. So
Kwa sababu ya kuwa kwenye ndoa.
nyinyi mnaokwenda kwenye ndoa, you need to unfold that mystery. It's a parable, it's a mystery. So actually kama nilivyosema ya kwamba the ultimate goal, I don't know when we are going to achieve that, is to be one flesh.
Yes. Nafikiri amen.
Amen. Yeah,
Amen.
Nafikiri mama, kwa hiyo point yako ulipoongea kwamba
yeah, yeah,
Very good.
is a mystery, ni kweli is a mystery.
yeah, yeah.
Na ukasema kitu kimoja kwamba ukiwa vijana au watoto au mtu ambaye bado hajaingia kwenye ndoa, ukiambiwa usipite hapa au ukiona hizi red flags run, wengi wana tend not to understand.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wengi, yeah, lakini nafikiri is it because labda kwa sababu pia kwenye Bible sielewi ni wapi straight, lakini panasema kwamba upendo ustiri wingi wa dhambi au upendo ustiri wingi wa makosa.
They don't understand. Yeah, yeah. Mm-hmm. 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 That's true.
Kwa hiyo nafikiri katika kile kipindi cha upendo unapomwambia mtu kitu, kwa sababu upendo umemkava, haoni any fault.
That's true. Mm-hmm. Mm.
Na mara nyingi mi wanasema hivi, ndoa iko kama football pitch ground, watu ambako wapo wanacheza mpira, wale wanaocheza mpira mara nyingine huwa hawaoni mpira wanaucheza vipi, Lakini mara nyingine walioko nje wanaweza wakawa wazuri, ndio maana kunakuwa kuna hawa commentators na watu kama hao ambao wanasema yule asingefanya hivi au yule alitakiwa afanye amefanya.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. No. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nafikiria kwamba tatizo linakuwa wapi sasa, kwamba mtu ni upendo ule unakuwa unazidi, kwa vile upendo una nguvu.
Mm. Mm. Mm.
Maanake kwenye sehemu nyingine katika Bible pia unasema upendo una nguvu kama mauti.
Mm.
Unajua ni mauti tu ambayo ndio nafikiri imebaki, mtu anapoondoka duniani ndio unakuta hata watu ambao walikuwa hawajamfahamu vizuri, as long as ni majirani, wataacha kwenda kazini, watafanya nini, watakwenda.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo mauti na nguvu.
Mm.
Kwa hiyo na Biblia inasema upendo una nguvu kama hivyo. Sasa mi nafikiria ni ule upendo ndo unakava yale matatizo au ni kitu gani ambacho kinapelekea mpaka mtu nakuta hataki kuunderstand au kuacha kile ambacho ameambiwa acha?
Mhm. Nafikiri ni stages za maisha ya kwamba Biblia imesema ya kwamba tuwashauri wanawake kuwapenda
Mm,
Wadogo.
waume zao.
Mm.
That's the only place Biblia inaongelea kwamba wanawake wapende wanaume, kwa sababu it's a commandment of the Lord kwamba mwanaume apende mme apende mke wake.
mm,
So unakuta ya kwamba is a stage of life. Kwa mfano the new love, unaona eh?
mm,
Unapokuwa kwenye the new love actually especially kabla hamja joined together, so tunaweza tukatoa the forecast of what is going to happen or what is supposed to be happening in a marriage. Unaona, na mara nyingi pia ni wisdom, the general wisdom, na sio lazima mtu ameokoka.
mm,
Mtu hata anaweza akakushauri ya kwamba usitembee nje, usijali ndugu, usifanye hiki, usifanye hiki, lakini there is a super wisdom kutoka kwa wana wa Mungu kwa sababu we understand baba yetu ambaye aliinstitute marriage. Kwa hiyo at the end of the day tunaweza tukatoa mashauri na kuwasaidia, lakini imagine the first love. Unakumbuka ule msemo wa Kiswahili unasema sili, sinywi, silali na kuwaza tu wewe, if sema kama sijakuona siku moja moyo wangu unaenda mbio.
mm, mm,
You know, the new love you can't wait to get it together, na wakati huo hujui huyu mwanaume ana hasira,
mm,
Mm.
mm,
hujui huyu mwanamke ana kiburi, hujui mwanaume ni nini.
mm,
Kwa hiyo mnakuwa mmeongea tu mambo fulani fulani ambayo sio ya, it's just a theory, theoretical, lakini practical inakuja mkiwa ndani kwenye, kama ulivyosema, kwenye mpira.
mm, mm, mm,
Kwa hiyo sasa inakuwa tunaweza tukawasaidia watu njia ya kuifuata na kuiendea, lakini most of the time the young love huoni anasema mapenzi ni kama kipofu haoni
Mm.
mm,
you know so ndio hiyo sasa. Hata nafikiri ni mpango tu wa Mungu kutusaidia, otherwise kama ulivyosema, wale ambao wanataka kutoka nje wangeanza injili yao, kusingekuwa na ndoa huku duniani.
mm,
Kweli.
So tumshukuru Mungu ya kwamba ile inasaidia
mm,
Mm.
not always. Kuna wale ambao hawamjui Mungu, they have a natural love, a natural love, lakini kwa sisi ambao tunamjua Mungu we have a top of the range love ambayo it covers multitudes of sin.
mm, mm, mm,
It doesn't, there are characteristics there of love ambayo inasaidia sana, lakini at the end of the day hatuwezi kudeny ya kwamba young love haioni.
mm.
Mm. Mm.
Ni kweli.
Yaani unaona, nisipooa huyu mwanamke nitakufa, nisipooa mwanaume sina maisha.
Mm.
Lakini ukishaingia mle ndani sasa
Mm.
Ndio unajua hujui.
ndio unakuta mwanaume anaweka soksi kwenye meza ya chakula, unakuta ukichelewa kidogo chakula amekasirika. So hivyo vitu vinaingia practically mkiwa ndani tayari.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo wale walio nje ni shida sana.
Ni kweli.
Ni sawa sana mama anayemkanya binti yake kwamba usitembee njia hii, usifanye hivi hivi ni hivi ni vibaya, lakini mpaka wajifunze na wao then wanajua kwamba la, I was warned before.
Mm. Mm.
Mm.
Ni kweli, ni kweli.
Unajua katika vitu ambavyo nilivyokuwa mdogo nikienda kwenye harusi wakiwa wanasema hivi,
Yeah. Mm.
Mm.
Vumilia. Sasa unavumilia nini? Yaani hicho kitu kilikuwa kinaniharibu akili yangu mpaka nilivyofika kwenye ndoa.
Yeah. Yeah.
Sasa nasema sasa na wenyewe si wangekuwa wanasema navumilia nini?
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa na believe unaambiwa vumilia kwa sababu wale watu wa zamani walikuwa wanaweza tu mtu akaja akaambiwa wewe unaenda kuolewa na fulani au wewe utaolewa kule.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa najua wale ndio waliokuwa wanatakiwa kuambiwa vumilia, kwa sababu
Mhm. Yeah.
Yeah.
Mm.
kama wewe unaenda kuolewa na mtu unayempenda, navumilia nini? Utavumiliaje upendo?
Unavumilia nini?
Yes.
Yeah.
Kama
Lakini kitu
Yeah.
umesahau na ni kweli ni vitu tu ambavyo ni very practical ambavyo vinasababisha
kimoja,
Mm.
migongano na saa nyingine unaweza nasema as you go on baadaye.
Mm.
Nilikuwa namwambia kuna binti mmoja, kuna wakati alikuwa anataka kumwacha mume wake.
Mm.
Sasa akawa ananielezea vitu ambavyo na mimi nimevipitia hivyo hivyo, nikamwambia unajua, yani kwa sasa hivi unaviona very important, but as you go on unakuja kuviona, you know what, yani kuna vitu ambavyo kuna battles you don't have to fight, lakini ukiwa hauko kwenye ndoa unaona mimi everybody sikubali.
Mm. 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 Right. Mm. Mhm. Right.
kwa hiyo by saying that Rebecca, labda tumuulize mama, yeah, hata wewe pia unaweza ukajibu kwa sababu una experience kubwa
Right. Right.
Ah, leo ni mama, leo ni mama, leo ni mama.
wote mna experience kubwa. Yeah.
Nani mama?
Sasa mama, okay, ninajua kabisa katika hiyo miaka 36
Mm.
Yeah.
Mm.
ambayo uko kwenye ndoa, lazima kutakuwa kuna zile major things kama main things za kusema at least whether una Mungu huna Mungu, vitu gani ni muhimu, kwa mfano communication sijui au nini, eh?
Yes.
Kuna vitu gani ambavyo unafikiria wanandoa wanatakiwa at least kuwa true,
Mm. Mm. Mm.
Minimum requirement.
yani
Mm.
minimum requirement, sio maximum, at least wavifanye ili kuweza kufikia ule wakati ambao unakuja kufika wakati sasa ambao ndio kama Rebecca anavyosema, labda kuna vitu nakuja sasa kuona hiki hakinibother tena, kwa sababu yes, some things is just about time, kwamba vitu fulani vinaisha value, vinaisha hata usumbufu baada ya muda kwenda, lakini kabla hapo, ukiwa hata kwenye muda, kuna vingine ambavyo unajua kabisa kwamba hata huo umefika miaka 70 ya umri na umekaa na mtu, lakini you still maybe need to have those things.
Ah. Mm. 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 Right. Mm.
Kwa hiyo labda unaweza ukatuambia vitu vya haraka haraka ambavyo ni muhimu kama communication ile labda inatakiwaje?
Oh, that's a hard, hard question. That's a hard question kwa sababu the foundation is very important.
Kabisa.
Yeah. The foundation is very, very important. Wawe wameokoka, hawajaokoka, kwa sababu mimi kwenye mambo ya ndoa naamini ya kwamba Mungu anathamini ndoa hata za wasiookoka, kwa sababu ndiye yeye alisema, yani ni amri ya Mungu alitoa pale kwenye garden.
Exactly.
Kwa ndo maana Mungu anawapa, yani watu wakitenda lile tendo wanapata watoto, whether wameokoka hawajaokoka. Kwa hiyo msingi wa ndoa ni wa muhimu sana, na watakaonipiga mawe wanipige mawe leo, lakini kuna kitu kinasaidia especially kwenye hii community ya wazungu ambayo ni cohabitation. Unaona, I am not promoting it. Hata vijana wangu tumewalea not in that way kabisa. Okay. Lakini ni ule msingi, kwa sababu hawa watu wanapendana tangu primary, wanakaa pamoja, wanaweza hata wakanunua nyumba pamoja, wakazaa watoto wawili watatu pamoja, and then baadaye ndio unaona the ring. Unaona? Sasa biblically ndoa ni tendo la ndoa, harusi ni tendo la ndoa the first time, and it depends how many men is this person has slept with. Umewaoa wote, tendo la ndoa ndio harusi. Lakini sasa unakuta yani in another way ni kwamba imewasaidia kuishi pamoja na kujuana na kufanya nini na kufanya nini, na majority hata kanisani tulikuwa na shida ya kutaka kubariki ndoa za watu, maana wengi walikuwa wameishi tu hivyo. Sasa lakini nafikiri msingi wa ndoa ni muhimu sana kufuatilia yale mambo ambayo wanasema, yani kuongea, kukoti na kutafuta your compatibility, maana kama walimu wengi wanavyosema ni kwamba Mungu hachagulii mtu mchumba, unaona, Lakini kuna experience mbalimbali zinazoonyesha ya kwamba basi Mungu alikutonya, Mungu alinionyesha ishara fulani, Mungu alifanya hivi kwa maombi, basi nikawa nimempata mwenza. Wengine wanatoa na ishara, lakini sasa yani it's very crucial kujuana before you enter the marriage. The foundation is, ukimpata mke wako kwenye bar, you'll always end up in a bar. Unaona, I mean a pub, yeah, au kilabu cha pombe. Unaona, so kwa kweli nafikiri msingi wa ndoa ndio muhimu sana, kwa sababu at the end of the day hakuna ndoa ambayo ni perfect au ukisema ya kwamba utarudi useme unafuata yale unatiki zile boxes walizokufundisha, it may not work. Alright, lakini ni personalities na ile yani ule upendo ambao mumeujengea msingi tangu mwanzo, especially kuwa compatible na kujua vision ya huyu mtu. Je, huyu mtu ni mfanyabiashara? Je, huyu mtu ni mchungaji? Je, huyu mtu ni mwalimu wa shule? Je, huyu mtu ni mkulima? Then ninapokwenda pale, whatever background I'm coming from, then I have to adjust it to submit under his vision. You see, kwa sababu sasa hivi if we come out of this, we are talking of divorce, divorce, division of vision. You know, when there are two visions, then there is a die. You know, mwanamke anataka hiki, mwanaume anataka kile. Kwa hiyo msingi wa ndoa nafikiri ni wa muhimu sana, be it a born again or not, kwa sababu we get one chance to do that. You see, na beta mnapokuwa mmeokoka, kwa sababu mnaingia na Yesu ndani ya ile marriage, you see. Kwa hiyo for me the foundation is very important, kwa sababu mara nyingi watu wanakuja kuregret ya kwamba I wish you know,
Yeah, I knew this.
Natamani ningejua hii from the beginning. Unaona, lakini msingi ukiwa mzuri na nyumba itakuwa nzuri.
Ni kweli mama. Kwenye hiyo point yako naweza nikakusupport, lakini nikakaa katikati kwamba hata mi nilipofika nchi hii nilikuta watu wengi, hata marafiki zangu wengi sana ambao walikuwa wameamua wanaita cohabitation, cohabit, yes, cohabitation sijui.
Amen.
Kwa hiyo wakawa wanaishi pamoja kama mke na mume, lakini mimi kwa research yangu au observation yangu nimerealize sio wengi wanaoendelea.
Right.
Kwa sababu gani?
Okay.
Ndio narudi kwenye point yako hapo kukusapoti kwamba baada ya kukaa ndani pamoja ikawa easy kusomana.
Right.
Okay?
Right.
Sasa problem ni kwamba kungekuwa na uwezo wa kuishi pamoja bila kufanya tendo la ndoa ambalo ndio linaileta ndoa, yeah? Lakini wanadamu sasa wamebadilisha, wanafikiria kwamba when I say I love you lazima nifanye tendo la ndoa na wewe kukuonyesha I love you, na ndio maana matatizo yanakuwa mengi.
Nakupenda.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba kweli nchini nilipofika nikakuta watu wengi wanaishi, alafu baadaye ukiwapa miaka mingi sana cohabitant ni 3 years
Right. Hawako pamoja.
hawaendelei. Why? Kwa sababu mwaka wa kwanza kila mmoja ana pretend kama ni communication ambayo mi nafikiri ndio key kama ulivyosema, na mtu hawezi akajua kama labda mama au mtu anaye mwingine anaweza kuwa mchungaji kama hamcommunicate, umeona, au kama hamkuongea. Ni communication, kwa sababu unaweza ukawa sio mchungaji at that time, lakini kuongea tu kwamba mi napenda labda ningependa kutumika, ningependa kufanya, ni communication.
Right. Right. Right.
Kwa hiyo mtu anakuwa vitu vinaenda vinaji store, lakini sasa unakuta hao wanao cohabit maybe 2 years, 3 years wameachana. Na cha ajabu kwa wenzetu hao wazungu, nimekuja kukuta kwamba wanaweza waka cohabit for a very long time, hata 10 years. Siku wanayoamua kusema sasa tunafunga ndoa, I'm going to marry you, miezi 2 wanaachana.
Miezi miwili wameachana.
Wameachana.
Ehe, kuna mmoja nikamuuliza, alikuwa ananiambia mwenyewe tu, alikuwa mtu mzima, akaniambia guess what, siko interested kuwa na mtu tena, naona to me, yeye anasema anavyo believe, to me marriage doesn't work, kuwa friends tukakaa pamoja ndio ina work.
Yeah.
Mimi nikamwambia okay, kwa nini unasema hivyo?
Right.
Akanisimulia akasema alikuwa na mtu wake wamekaa, lakini anakwambia alivyosema I do, yule bwana akachange. Anasema kwa hiyo ndio akabelieve ile ndio ilikuwa time ya yeye kuanza kufanya mabaya yote, kwa sababu anajua you still I own you now.
I own you now.
Unaona?
Yeah.
Kwa Kwa hiyo nikashangaa sana, nikasema ah, kwa hiyo kwa nini hakuvalue kile kipindi?
Mm.
Mhm.
Akasema hata mimi ndo nashangaa. Kwa hiyo kwa yeye na kwa vile sasa hamjui Mungu, unajua ukimjua Mungu utajua thamani ya ndoa, lakini kwa sababu wote ambao tunamfahamu Mungu tunajua Mungu ndio initiator wa ndoa, unaona.
Mhm. Mm. Mhm. Right. Mhm. Yes.
Kwa hiyo ndio maana nasema wanao cohabit wapo ambao wanaweza wakawa kila mmoja anaenda kwa reason yake, na sasa country kama hizi za Ulaya nazo mama ni ngumu.
Yeah. Mhm. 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 Mm. Mhm. Mhm.
Wengine wana cohabit, unaona amecohabit, tunafikiria anapenda, kumbe anatafuta papers, eh?
Yeah. Mm-mm. Yeah. Yeah.
Alafu au kitu fulani kikishapita
Mm.
Mm.
kile ndoa ime.
That's it.
Kwa hiyo tukirudi sasa kwenye ndoa, kama hapo kitu cha kwanza, point ya kwanza nimeipata, umeongelea kama communication.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ina maana
No,
Yes.
kumbe,
kujua kumjua mtu. Kwa hiyo ndio maana amesema inaweza kuwa kama sisi Wakristo haturuhusiwi kucohabit,
Yes. Take time. Mm.
yeah,
but make sure you know the person,
Yeah. Yeah.
that is true.
talk to the person, jua anapenda nini, anataka nini, na wewe hivyo hivyo hivyo, na wewe uwe mkweli.
Right. Right. Right.
Unajua kuna watu wengine ndio kanisani tulikuwa tunaongea hiyo this weekend, kuna mtu akawa anasema kuna watu kwa sababu anamtaka tu fulani, anakuwa sasa sio mwazi kusema yeye anapenda nini, ana pretend kwamba kile anachokipenda mwenzake,
Yeah. Mhm. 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 Yeah.
Yeah,
Yeah.
ukifikiri kwamba ukifika kwenye ndoa utambadilisha, kumbe watu bwana hawabadiliki.
Yeah. Mm. Mhm.
ndio shida hiyo. Yeah, ni kweli.
Yeah.
Mm-hmm.
Yeah, na nashukuru sana dada Joy kwa kuipa title pale ya kwamba ni communication, maana without it hamwendi popote.
Yes.
It's
Mm.
Mm,
very important, na hiyo communication ni msingi mkubwa sana ambao unaanza hata kabla hujamkuta mwanaume.
mm,
Maana anyway, kwa sisi watu wa Mungu huwa unamwomba Mungu, na mara nyingi nawashauri vijana ya kwamba mwambie Mungu unataka nani, wa namna gani,
Mm.
mm,
wa jinsi gani, what vision do you have for that husband or wife. Kwa hiyo unakuta wengi wanapata almost everything not everything, na of course Mungu ataacha some things ili you need to work it out together you know
mm, mm,
Mm.
Ehe. So huo msingi wa communication, dada, utaendelea forever,
mm, mhm,
forever. Nataka tu niseme haraka sana ya kwamba once kunakuwa na breakdown of communication hata ndani ya nyumba, wanadai ya kwamba ukiona yule mwanaume amekaa kimya haongei na wewe, au ukiona yule mwanamke haongei na wewe kabisa, so kunakuwa na hiyo wanaita silent treatment, okay?
Mm.
mm,
So kunakuwa na broken of communication on which psychologically wanadai kwamba you have to separate, not divorce, kwa sababu huwezi ukajua the level of lunacy ya mwenzako iko wapi.
mm,
Ndio maana mtu anachukua kisu anamchoma mtu, huwezi ukajua ile quietness. Je, amekwenda mentally kiasi, yani you cannot predict.
Mm.
It's very serious whether mmeokoka hamjaokoka. Ukiona mwenzako amekaa kimya kabisa, tafuta msaada haraka sana, kwa sababu huwezi ukajua anawaza nini. Unaona, you cannot predict. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho kinaanza from the beginning. Na kwa mfano mimi namshukuru Mungu anawachekesha watu hapa nyumbani. Nikitaka kumjua mtu naongea naye, naanzisha mazungumzo.
mm.
The Bible says mtu anaongea yanayoujaza
Moyo wake.
Moyo.
moyo wake. You know, moyo is not the organ, it's the mindset ya mtu, ya kwamba huyu mtu anapoongea mara moja mara mbili utamjua tu.
Mm.
Na nimekuwa hata nauliza watu kanisani, naambia huyu mumwangalie sana atakuja shandararararara, hey, hey, ne, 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 ne. Lakini wiki 2 unaenda kumkomboa polisi, amepiga mke wake. You see, kwa hiyo sasa yani communication inakuwa ni very important, yani ni kama ni msingi kabisa
Yeah, is the key. Mm, yeah.
Mm.
kwamba utamjua yule mtu, utajua future yake, utajua destiny yake, utajua mipango yake ya mbele, utajua, mtajuana through communication, na mkianza vizuri pale,
Mm,
Mm.
hata mkiingia ndani itaendelea vizuri pia.
mm. Ni kweli.
Mm. Mm.
Yeah.
Na, ni kweli. Sasa kumwacha huyu jirani yangu mwingine ambaye yeye habelieve Ndoa.
Mm-hmm. Yeah.
Nikakutana na mwingine, kwa sababu mimi napenda sana kuwasikiliza hao wazungu, kwa sababu tatizo letu sisi watu weusi, majority wote nafikiri kwamba wao vitu vyao vyote ni perfect, kumbe kuna vitu vingine ambavyo sio, na kuna vitu vingine ambavyo mpaka nilikuwa namchekesha Rebecca the other day, nikawa namwambia, unajua kuna siku tutakuja kuambiwa na Mungu hawa vitu walivyowekewa na sisi tulivyowekewa ni tofauti, au tukakuta watu wako tofauti na sisi tukashangaa.
Right. Mm. Right. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa sababu gani? Kwa sababu mara nyingine vitu ambavyo wao wanaviongea wewe unawaza kwa nini.
Mhm. Mhm.
Okay, ndio kule tunarudi kama huko ulikoanzia mwanzo kwamba kuna cultures, kuna nini, kuna nini.
Mm. Mhm.
Culture zao wao ni tofauti.
Mhm.
Wao culture zao zinawaruhusu sana kuwa open kuongea, na katika kuongea ndio huyo mmoja aliniambia kitu kimoja, akasema nilikuwa nampenda sana fulani, lakini tulivyokuja kuanza kuwa closer I couldn't trust her.
Mhm. Right. Yeah. Mm. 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 Mhm.
Kwa nini?
Mhm.
Unasema ulikuwa unampenda sana, kwa nini ukumtrust?
Mm.
Mm.
Akasema ngoja nikwambie, huwezi kuishi na mtu ambaye haumtrust.
Mm.
Yaani kila kitu ambacho anasema yeye alikuwa kwanza anakuwa kama hanitrust mimi, hata nilichokuwa nikimwambia kwamba I will do this, ana doubt kwamba who you, how will you do that?
Mhm. Mhm.
Sio kwamba anataka hata kunisupport. Mi kwa kuangalia nikaona mbona hicho kama ni kitu kidogo, lakini baadaye nilivyokuja kukaa nikafikiria vitu vilivyokuwa navisema kwamba kwa vile palikuwa hapana trust ya kawaida, trust ya mume na mke, unaona.
Mhm.
Akasema kwa hiyo kama yeye ni trust mimi, mimi siwezi kumtrust kwa sababu ina maana ana reason why ani trust mimi, na mimi natakiwa niwe na reason, japo sitaki ku waste my time kuanza kutafuta why should I not trust her.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawaza, kwa hiyo na trust ndani ya nyumba ni kitu muhimu au ndo tukimbilie kwenye kuvumilia?
Mm. Mm.
Mm?
Ndio.
Okay. Mm.
Mm.
Trust ni kitu cha muhimu sana na hata watu ambao hawamjui Mungu inawasaidia sana, na ndio maana unakuta kunapokuwa na mistrust in the family, ndio maana divorce zinakuwa nyingi sana.
Mm. Mm.
Mm.
Unaona, yeah, especially outside,
Yeah.
Mm.
lakini pia vile vile inside, hiyo pia inatakiwa sana, kwa sababu mimi I need to declare kabisa ya kwamba born again Christian people they have the highest kind of wisdom kwa sababu we are governed by the word of God
Mm.
God. Mm.
na maisha yetu yanakuwa governed na the Holy Spirit. Kwa hiyo character zetu zinakuwa produced by the Holy Spirit, ambao walimwengu hawana Holy Spirit
Mm.
Mm.
wala hawamuoni, Biblia imesema.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo at the end of the day trust ya watu wa nje is very important, na mtu akishaivunja ile,
Mm.
Mm.
yani hakuna maelezo, kitu ambacho Mkristo anaweza akakivumilia akakipeleka mbele za Bwana
Mm. Mm.
Mm.
na kikasaidika, lakini nje ndio maana hata nashangaa sana hata hapa UK sijui kama tunaamini politicians wote wameokoka, maana ukisikia tu ametembea nje ana resign kesho.
Mm. Yeah.
Mm.
Unaona, kwa sababu amevunja trust ya watu na karakta yake haiambatani na kazi anayoifanya.
Mm. Hailikuwa. Mm.
Yeah.
Mm.
So trusting is very very important.
Important.
Na mimi ninashauri kitu kimoja with my experience ya kwamba mnapo work out towards becoming one flesh. Nafikiri mwanzoni umesema ya kwamba you can never change a person. That's another big thing. Kila wanandoa ninapowa counsel nawaambia mama, especially kina mama, nitamuoa tu nikiingia mle ndani nitamsai. You can never, yani you can hata mwe wote mmeokoka
Mm.
Mm.
you know is only Christ.
Mm. God.
Na Biblia imesema kabisa kama Yesu anavyolipenda kanisa.
Mm.
So he is our example, amelay a pattern, anatuvumilia, anatuombea dhambi zetu, anatufundisha neno, anatusaidia, anatufanya hivi na hivi na hivi. Tunakosea, tunarudi tena, ee Mungu, tunaomba rehema.
Mm.
Day in, kama amesema samehe mtu 7 times 70 per day, zaidi yeye Kristo is
Mm.
Mm.
eternal forgiveness, you see.
Mm.
Kwa hiyo sasa mistrust inapotokea ndani ya nyumba, kwa kweli mimi niseme inakuwa imeweka dent,
Mm.
Mm.
right? Inakuwa imeweka denti Na it takes the grace of God for that woman or that man to forgive.
Mm.
I think that's the next thing, to forgive, although there is a scar, but don't go there.
Mm.
Don't go there. With my experience, every time scar inakuwa ipo, lakini unapoiongelea ndipo unaposikia ile pain. You see, unapoileta kwenye meza ndipo pain unaisikia. But if you don't talk about it, kama neno linavyosema, one of the characteristics of love ni kuto kuhesabu mabaya.
Mabaya.
Umeona? So every time tunapoyahesabu then una feel the pain, you know. So kwa kweli once mistrust imetokea ndani ya nyumba, then what is needed is to to ask for grace, kama kuna counseling, kama kuna maombi, kama kuna kusameheana na kuto kuyakumbuka tena yale maovu.
Feeling. Mm.
So you build on another thing. Lakini once mistrust imetokea, kunakuwa na dent ndani ya ile ya kuonesha kwamba something happened, lakini we have overcome it.
Mm. Mm.
Yeah.
No.
Yeah.
Nimependa nani yako mama, kwa sababu kwa kweli hata mimi nimejifunza hamna kitu kikubwa kama forgiveness.
Mm.
Na mara nyingi especially sisi wanawake, kwa sababu jinsi Mungu alivyotuumba tunakumbukaga kila kitu, tena muda, saa, dakika, tunaweza tukakwambia ulifanya hivi mwaka huu, yani nikahesabu kama vile nina diary.
Mm-hmm. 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 Yeah. I tell you, right. Mm. Mm. Mm.
Lakini nimekuja kujua na mimi zamani nilikuwaga bingwa wa hivyo, yani nilikuwaga afu na vyote viko yani kama kichwani vyote naweza kukutajia, si ulishafanya hivi, ulifanya hivi, ukasema hivi, nikajibu hivi, ukafanya hivi.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini nilipokuja kukutana na Yesu, kusema kweli, akanibadilisha sana.
Yeah. Mm.
Nikaona kama Yesu ananisamehe, na kila siku kweli kama unavyosema tunamuomba Mungu atusamehe, anatusamehe.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini sisi tusiwasamehe wenzetu?
Yeah.
Eh?
Tusiwasamehe wenzetu.
Na kama mimi sio perfect, why am I expecting?
Yeah.
Vile vile vingine nadhani sisi mara nyingi nimejifunza kwamba vile vile kitu kwangu mimi binafsi nilichojifunza na kilichonisaidia ni kwamba sometimes tunaona kibanzi kwenye jicho la mwenzetu na tunakuwa wepesi sana na tunakuwa, mimi nasemaga unakuwa polisi wa makosa, na kazi yako kila anapokosea kumwambia, lakini anapofanya kizuri not to appreciate.
Mm. Mm. Mm-hmm. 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 Right. Yeah.
Na nadhani hiyo nayo vile vile inaweza ikawa ni kitu ambacho walioko kwenye ndoa na wasio kwenye ndoa kinaweza kikawasaidia.
Mm-hmm. No. Yeah. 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 Kabisa dada.
Mm, mm,
Kabisa. Yes. Ku appreciate the other person.
mm,
Unaona, is very important. Na kuna siri moja ambayo nimejifunza ya kwamba sijui sisi watoto wa kike, yani if myself, yani nilikuwa ninafahamu ya kwamba mume anafahamu kila kitu huku duniani. Unaona, anafahamu kila kitu, ana hela zote huku duniani, ana yani whatever happens, mimi siku zote nitakuwa najificha kwake, Prince Charming amekuja ameniokoa from the tower of my father.
mm,
Kwa hiyo which is what is another pillar in the marriage ni kwamba yani expecting, kuwa na high expectant of the other person, unaona, as if he is God, as if he's not, of course we are spirits.
mhm, mm, mm,
And again, it's like, you don't allow mistakes for other people, kama dada Joyce alivyosema. Nafikiri ni wewe umesema dada Rebecca, ya kwamba tunakuwa rahisi kuona kibanzi kwenye jicho la mtu, lakini kuna boriti kwetu sisi wenyewe.
mm,
You see, even with that high expectant, yani hiyo Mungu alibidi aniponye kabisa mpaka yani nikawa rebuked na mentor wetu.
mm. Kabisa.
Mentor alini rebuke kabisa, akanambia remove that mindset. I had to remove that, kwa sababu yani you're expecting a lot from that person, na asipotimiza yale then una downgrade, unaanza kuabuse ile trust na relationship na kuona kwamba sometimes wakati mwingine mnaanza kufananisha na watu wengine, mbona Unaona baba fulani, na I want to be like Baba G na Mama G,
Mm, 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 eh, mm, Mm.
Mm.
the way anamtunza, the way anamfanya hivi, basi hapo ni baada ya mimi kuwa rebuked, you see.
Mm.
Na nikikwambia ya kwamba is vice versa, you will not believe. So
Mm.
Mm.
those high expectant, we should not enter the marriage with high expectant of the other person.
Mm.
Mm.
Exactly.
Mm.
Na kama ulivyosema dada Joyce before, ulisema ya kwamba watu wanaingia kwenye marriage na motives mbalimbali.
Mm.
Mm.
Unaona, kuacha hii stupid mentality ya kwamba niolewe na fulani ili nipate stay. I mean, hiyo it can only work in these lands ambazo watu wanakimbilia for refuge, lakini hata nyumbani unasikia sitaki kuolewa na mtu asiye na gari, asiye na nyumba.
Mm. Tena hela. Mm.
Unaona, mwingine akasema sitaki, yani kunakuwa na ile motives. Why do you want to enter to that marriage? Are you, ndio maana dada mwingine akasema nitakaa mpaka nijijue mimi ni nani.
Mm.
Unaona,
Mm.
Mm.
nijijue mimi ni nani, sio kwamba naingia kwenye ndoa ili mwanaume anifulfill. Hapana, ninakwenda kucontribute to his life,
Mm. Exactly.
Mm.
ninakwenda kumwonyesha kwamba this is how God has made me. I wasn't just sitting in my father's house waiting for Prince Charming.
Mhm.
No, I was doing something.
Mm.
I was cultivating my spirit, my soul, my body, so that when I come to offer myself to you, then sasa pale ndipo tunatakiwa tuwalete wasichana wetu na hata vijana wetu.
Mm.
Kuna wengine kama walivyosema, they creep in. We used to have people like that. Anajua akienda kanisani atapata mwanamke mcha Mungu, mpole, hagombani.
Atapata. Mm. Mm.
Sasa wakaja kanisani, walipoona akaacha na kanisa, akaanza kutesa yule mama, you see.
Mm.
So it's very important, very important kutokuwa na higher expectancy of the other person.
Mm. Lakini mm.
Mm.
Na kwa kusema hivyo mama, umenikumbusha kitu kimoja kwamba sisi kwenye kanisani kwetu, thank God hawaongei Kiswahili, hawawezi kuni hold my neck.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Mm-hmm.
Kanisani alikuja mtu akawa anatafuta mwanamke na alikuja kuconfess hivyo kwamba hiyo ndio ilikuwa nia yake.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hiyo wapo wale ambao wanakuja kwa ajili ya kuoa na wapo
Right.
Yeah.
Mm-hmm.
wanawake ambao wanakuja kutafuta wanaume wazuri ambao wanamwogopa Mungu na wanawake ambao wanaume ambao wanawatafuta wanawake ambao wanaomwogopa Mungu.
Mm-hmm.
Sasa hapo kuna vitu viwili tofauti.
Mm-hmm.
Huyu wa kanisani kwetu alikuja kuoa, lakini akawa hooked, akajikuta sasa hawezi kutoka tena.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kawa arrested
Mm-hmm.
Ehe, akawa arrested na Yesu.
na Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo na yeye ndio huwa anasema unajua kila mtu ana njia yake, lakini that
Mm. Mm. Mm.
Mm.
doesn't mean kusema kwamba umwambie mtu kwamba nikafa.
Kila mmoja. Mm.
Kila mtu ana njia yake, labda ndio Mungu alitaka kumwokoa kwa hivyo.
Yeah. Yeah.
Mm.
Yeah.
Anakwambia mwanzo alikuwa akipretend, lakini baada ya kupretend akaokoka kweli.
Mm. Mm.
Sasa nimekuja kujua kwamba tabu ambayo tulionayo, kwa sababu sisi tuliokaa hapa tunaoongea, najua kwamba tumeokoka, tunampenda Yesu, na ndio maana nasema ilikuwa inanisumbua sana zamani kusema kwamba kwa nini na waliookoka ambao wanaonekana wameokoka nao wana divorce.
Amen. Mm-hmm. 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 Mm. Mm.
Nilikuwa najiuliza sana.
Right.
Kwa hiyo
Ah, hiyo
Right.
baadaye nikaja ehe, ni hiyo
tuifanye topic siku nyingine ya divorce mama, hiyo ni ndefu hiyo.
Oh, hiyo ni ndefu.
hiyo ni ndefu. Ah, lakini najaribu tu kukabia pale aliposema hiyo ni topic
Yeah.
Mm.
nyingine for another day of course. Lakini nikaja nikapata jibu kwamba kumbe wako wengine ambao walikuwa kanisani wakaolewa na mtu ambaye yeye anamwogopa Mungu, lakini wao hawamwogopi Mungu.
Yes. Yeah.
Ndio zile kesi utakuja kuambiwa, mama, kuna fulani
Mm.
Mm.
amempiga mtu, naenda kamtoe polisi. Unaanza kushangaa kwa sababu from how I know, kama kweli unamwogopa Mungu hautaweza
Right. Mm.
Mm.
kumpiga mke wako. Kama kweli unamwogopa Mungu hautakuwa na ile hasira, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo Mungu anaviondoa naturally
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
Right.
au automatically.
Right.
Umeona? Kwa hiyo ndio pale tunakuja kujua kwamba kumbe sio wote.
Right. Mm-hmm.
Ndio maana kuna neno linasema sio wote waniitao Bwana Bwana watakaoingia nini mbinguni.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo kwa kusema hivyo na kwa kuwa sasa na wasiwasi kwamba kumbe kanisa linakuwa limeingiliwa, hata kuna mwingine anaweza akaamua kusema niingie kanisani ili tu nikaoe.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Wako wengi tu ambao walifanya hivyo na baadaye unakuja kukuta sivyo.
Mm-hmm.
Hiyo itakuwa ni another topic for another day.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Okay?
Mm-hmm.
Kwa hiyo bado nataka labda kidogo, naona muda wetu umekwenda, tumalize, lakini kabla hatujamaliza kabisa, maana tuna believe kukuita next time, Kuendelea na hii topic.
Amen. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini kabla hatujamaliza, labda nikuulize tu swali kidogo moja la kichokozi mamangu.
Mhm.
We ni mamangu hapa sasa hivi, ngoja nishuke kidogo kama sister, big sister wangu. Sasa wewe ni bishop na mimi nakufahamu umekuwa mchungaji tangu siku nyingi sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa nilivyokuwa najua niseme babangu alikuwa bado hajawa pasta yet.
Mhm.
Sijui kama ni pasta sasa hivi, kidogo muda umepita, sijui.
Mhm.
Lakini niulize, hicho kipindi ambacho wewe ulikuwa mchungaji mpaka umekuja kuwa bishop, palikuwa na any challenges au kuna anything au all you can say ni Mungu aliprepare njia tu kwamba wewe nenda nenda tu.
Mhm.
Kwa hiyo ukajikuta hata ndani ni haleluya.
Mhm. Mhm. That's a hard question, you children.
Sorry.
Yeah, okay, let me try. Let me try. I will just answer, very, very in a very short way. Tangu nikiwa mdogo, Bwana alikuwa ameniita.
Mm,
Okay. Na jambo kama hilo tulilidiscuss kwenye courtship na yes, na kulikuwa na elements nyingi sana.
Okay.
Nilikuwa sijaanza kumtumikia Mungu full time, lakini kulikuwa na elements nyingi sana because by then my husband ndo alikuwa ameokoka.
mm,
Unaona, nafikiri alikuwa hana zaidi ya mwaka au mwaka na nusu kwenye wokovu. Kwa hiyo sasa kulikuwa na challenge sana, ingawaje sena hata mimi bado nilitoka kwa wazazi ambao walikuwa wameokoka, walikuwa wakitusaidia mambo mengi.
mm,
Nilikuwa nikijua mambo machache machache sana nikiwa bado, kwa hiyo nilikuwa bado sijaweza kujitegemea kiwokovu you know. Bado mama alikuwa akituombea, tunafunga, tulijua na kufunga, kumtolea Mungu, kufanya nini, vijana, kwaya, vitu kama hivyo. So ninamshukuru sana Mungu ya kwamba sijawahi kuona ya kwamba inampa mme wangu shida kwa mimi kumtumikia Mungu na is one of the things ambazo maybe kama ulivyosema tunaweza kuzidiscuss wakati wa topic ya divorce, ya kwamba nimemkuta mme wangu ni a lecturer at the university na kwamba katika mambo yote ya huduma tunayofanya, wakati nikiwa assistant pastor, nikiwa kiongozi wa kina mama, yani nimepata grace ya kuwa supported na
Amen.
mm,
sijawahi kuona swali lolote kwamba why are you doing what you're doing.
mm,
Unaona, kwa hiyo hiyo ni grace ambayo sasa nimeulizwa mahali pengine tena, kwa sababu nilikuwa naongea topic ya submission, which means it's a military word ambayo inaelezea kwamba you submit,
mm,
Your husband.
unakuwa umeshatoa maisha yako mpaka umeandikisha kifo chako kwa military. Unaona, sasa unapokuja kutaka kujitoa inakuwa is a way of division au unakuwa hauko submissive. So submission, you submit to your husband's vision. Okay. So inapokuja kucollide pale ndipo kunakuwa na division ambayo inaleta divorce. You see. Yeah. Kwa hiyo sasa nafikiri Mungu alikuwa amemkwisha kumwandaa Vincent especially ninatoa credits kwa kanisa tulilotoka la Morogoro CAG ambayo tulikuwa na mafundisho mazuri sana na tuliona wanawake watumishi na wanaume watumishi.
mm, mm.
Kwa hiyo it wasn't a problem kabisa. Na kitu ambacho mara nyingi, ngoja niwachekeshe kidogo, ambacho nawaambia watoto wangu ni kwamba sio watoto, ni vijana wamekuwa watu wazima, lakini mara nyingi tunakuwa na fellowship, very charming. Sasa wana prophesy, I prophesy to them, you see, and then nobody take it to heart mpaka itokee. Naambia a prophet has no respect But only to his own people.
Respect. Mm,
Mm.
You see, so hiyo ndio imekuwa sogo ya kwamba mara nyingi naweza nikamwambia hata mme wangu kesho kutatokea 1 2 3, so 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 this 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 this, lakini in a way of submission, not to control, not to go above him and not to change anything of his calling, you
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Mm.
see. So although I'm also a minister, but I'm also a submissive woman.
Amen.
Na mara nyingi actually wanasema ya kwamba he is actually a minister because he's doing everything behind the screen, you
Mm.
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 see, and then he pushed me forward, he pushed me forward.
Mm.
Hata sasa ni kwamba yeye ndo ameniweka hapa, amenisaidia niwe hapa kila kitu amekaa kule, lakini mimi ndio naonekana. So namshukuru Mungu ya kwamba
Mm.
Amen.
sijawahi kuona, although ninapigwa vita nje kwamba huduma ya wanawake haikubaliki, lakini yeye amekuwa mstari wa mbele.
Amen. Mm.
So nafikiri ni grace ya Mungu
Amen.
Mm.
ambayo imemwezesha kukubali ya kwamba mke wangu can be used by God.
Mm.
Amen.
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 Amen. Siku nyingine tutakuja kukuuliza ni
Basi
Mhm.
maombi ndipo ulikutana na baba au ilikuwaje maono? Manake tena hapo tena kuna mambo mengine, siku nyingine tena hii.
By God's grace.
Sawa mama, basi tunashukuru sana na kwa kusema
Sana. Mm.
Amen.
kweli tunamshukuru Mungu na tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya mzee, kwa sababu ni
Mm.
Mhm.
kweli asingekuwa okay au asingekuwa anakupa peace, you wouldn't look the way you look, kwa sababu wote tunajua mtu mwingine akitaka kuangalia, labda ukitaja miaka watu wanaweza kusema what, lakini mimi ni mwanamke na najua kwamba siri ya mwanamke ni kama mwanamke anatunzwa na yuko happy, azeeke, anachukua muda sana kuzeeka.
Mhm. Amen. Mhm. Amen. Yeah. Mm. Yeah. Amen.
Kwa hiyo
Mm.
Thank you.
Mungu akubariki na Mungu awabariki wote, na kwa
Mhm. Amen.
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 wasikilizaji wetu tunawashukuru, msiache kusubscribe na msiache kulike, na kama kuna swali lolote unaruhusiwa kuuliza.
Mhm. Amen. Mhm. Mhm.
Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Asante sana.
Asante sana mama.
God bless you.
Mungu akubariki.
Thank you so much. God bless you.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.